Assalamu alaikum, nikukaribishe katika matangazo ya moja kwa moja ligi kuu soka Tanzania Bara, African Lyon wakicheza na Mbeya City uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam, ligi kuu soka Tanzania Bara msimu wa mwaka 2018-19. Hapa ndipo wanakuja kupapatuana kuhakikisha walau wanapata chochote kitu, kama si angalau kupunguza machungu ya kushuka daraja vijana wa African Lyon. Na hapa bila shaka watataka kuwaonyesha Mbeya City kwamba pamoja na kwamba wameteremka, lakini bado wenyewe wana uwezo wa kulisukumiza gozi lile, na kinachosubiriwa ni wao kuweza kuingia tu uwanjani, timu zote mbili kuingia uwanjani na kuanza kabumbu hili. Bado wako kule vyumbani. Hali ya hewa ni nyuzi joto 29, upepo ukivuma kwa kilomita 17 kwa saa, na uwezekano kunyesha mvua ni asilimia 65. Bado tuko kwenye kipindi cha masika hiki, kwa hiyo asilimia nyingi zinakuwa ni zaidi ya 50 ya mvua kunyesha. Nikukaribishe timu zote mbili zikiwa zinaingia uwanjani. Mbeya City kwenye jezi zao maarufu zaidi, rangi ya zambarau na michirizi meupe meupe ile, lakini pia vijana wa African Lyon wenye jezi zao mara nyingi zimekuwa za tofauti sana. Ukiangazia zile nyeusi, hata hizi ambazo wamevaa juu inaonekana kama t-shirt za kufanya warm up hivi, lakini ndio mitindo mipya pengine ya jezi hizo, lakini si katika zile jezi ambazo ukiziangalia kwa haraka haraka unaweza kufikiri ni jezi ya timu fulani hivi. Wakisalimia na timu zote mbili pamoja na waamuzi wa mchezo, wanaongeza timu zinakuwa tatu pale kiwanjani ili kwenda kuanza kabumbu lile. Hapo akisubiriwa kapteni wa upande wa pili waje wazungumze la kuzungumza. Huyo ni Alfani Mbaruku Twenye, mmoja wa mabeki wa kushoto wanaofanya vizuri, lakini ndio hivyo, timu iko katika hali ambayo si nzuri sana kwa sababu wameshuka daraja. Kwa hiyo wana kazi ya kupambana kule ligi daraja la kwanza watakapokwenda, ili walau mambo yaende sawa sawa. Goalkeeper Douglas Chisembo. African Lyon kikosi chao, Hashim Kindanda akionekana kuanza leo upande wa kulia na Alfani Mbaruku Twenye kushoto, na mbele kule tasimama Hamis Thabit pamoja na Mushti Muhammad Musht Bartoz ndo atakuwa pale mbele. Mohamed Samata kapteni wa Mbeya City pamoja na Captain Hamis Thabit. Waamuzi wa mchezo wa leo hao, Alfred Vitalis kutoka Kilimanjaro atasaidiwa na Charles Simon wa Dodoma na Jafet Kasililwa kutoka Rukwa. Mezani pale atakuwepo Kasimu Mpanga. Mbeya City, Harun Mandanda, hakuna mabadiliko kwenye kikosi hiki ukilinganisha na ile mchezo uliopita ambapo walikuwa wakipapatuana na Coastal Union. Ni kikosi kile kile, hakina mabadiliko. Bila shaka mwalimu ameona bora waanzishe wale wale. Mohamed Samata captain wa timu hiyo, yeye akaendelea kuanza kama kiungo mshambuliaji pale, na muda sasa umeshafika, bila shaka kabumbu linakwenda kuanza. Mwamuzi kutoka Kilimanjaro Alfred Vitalis akiashiria kwamba sasa kabumbu lianze uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam, African Lyon wakicheza na Mbeya City. Alama tatu ni muhimu hasa kwa Mbeya City, lakini kwa African Lyon ni kuweka heshima. Mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki, under 20 wa kudumu. Kwa sasa tuko kwenye vituo na baadaye tutacheza ile nane bora. Niko hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho nayo unakishuhudia. Kumbushe tu ligi ya vijana under 20 ile inaendelea kwa makundi. Kwa baadaye baadaye watakapoungana pamoja, panapo majaliwa mambo yakienda sawa sawa, basi tutakuwa pamoja tena kuona msimu huu nani anakuwa bingwa kutoka kwa Mtibwa. Kumbuka Mtibwa alichukua makombe mawili mfululizo msimu uliomalizika, walikuwa mabingwa FA lakini pia wakawa mabingwa under 20. Tayari FA wameshaitema, bado wamebakiwa na kombe lile la under 20 walilopata Dodoma pale UDOM. Tutaungana kuona kama je watafika kwenye nane bora, na wakifika watachukua ile kombe kwa maana kulitetea. Mchezo namba 3, namba 4, namba 5, namba 9, na ni kocha mchezaji pia wa African Lyon kama ulikuwa ufahamu. Imetengenezewa ndani kule, Mapunda anaingia ndani ya boksi. Mapunda, mchezo zuri, golikipa Adil Nasor anapapatuana pale na Frank Hamisi Kobela. Inaonekana Adili kitumia mkono kumdhibiti na mambo bila shaka amekwenda sawa sawa.
Kisha tu kwamba anadhibiti hali ile. Ndivyo ambavyo ilikuwa, lakini Douglas Chisembo Hashim, ile inaweza ikawa ni assist. Frank Kobela amejitangulizia kubwa sana ile. Jitangulizia kubwa sana Frank Hamisi Kobela. Aligeuka Hamis Thabiti acheze na goalkeeper. Almanusra yatokea kutokea. Akajikuta akajitangulizia ndefu sana yeye mwenyewe. Philip Oden ana uchopu ndani huku. Idi Selemani yuko onside. Idi Selemani ingiza ndani huku. Hamidu papatu papatu ile anazidiwa maarifa na Jabiri Azizi, naye ananyang'anya pia Pipita Mapunda. Mapunda tana na kigingi kile. Hamidu wameshindwa kuelewana wenyewe kwa wenyewe, Samata na Peter Mapunda.
Fika! Fika, natoka vipi?
Saidi Musa jana machachari sana, yuko kwa mkopo kutokea Yanga. Imetangulizwa 1-2 maridadi sana ile kwa Mushti. Yeye na golikipa Mushti anaichopu ile, wanapata goli vijana wa African Lyon. Kijana Musht Bartoz aliubetua ule mpira. Golikipa tayari kwa ameshatoka Harun Mandanda. Wanasema kushuka si hoja. Hoja unashukaje? Kweli mnyonge, una nguvu, una hela, ndio upigwe nyumbani? Hiyo huwezi kukubali. Wanapata goli African Lyon. Wamegoma kudharaulika nyumbani. Bwana mdogo kabisa huyu Musht Bartoz anawatanguliza African Lyon. Pongezwa pongezwa na kaka zake, anamwambia safi sana dogo. Mohamed Kijuso leo ndo in charge pale kwenye technical bench, kutokana na Nsonzurimo kwamba katika adhabu aliopewa atakuwa kulipa milioni 1, na kwa sababu bado hajalipa hawezi kukaa pale. Idi Selemani,
Pita Mpoki.
Mpoki Mwakinyuke anaitumbukiza ndani kule chini chini, anakaa uzuri golikipa Douglas Chisembo.
Anza nayo Ronaldo.
Awadhi Juma,
Anza naye.
Stima, offside. Mfungaji wa goli Musht Bartoz akicheza mzunguko wa 36. Nafasi ile kwa Awadhi Juma, anaitumbukiza ndani huko, atafanya nini kijana Mushti? Na wakati huu hakuwa na target sahihi,
Moja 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 moja. Kimbia nao. Kimbia naye.
alibetua tu lakini hakuwa sahihi kwake. Idi Selemani, Idi kaitumbukiza vibaya ile. Idi Selemani, Idi Selemani, Idi Nado, Idi Samata, toa nje goalkeeper Douglas Chisembo. Alijinyosha kidogo Mohamed Samata Shehe, lakini Chisembo akawa hodari. Peter Mapunda kona zote akipiga yeye. Mapunda anayetumbukiza ndani kule, cheza kindanda na kukamata goalkeeper Chisembo. Haraka haraka kauanza. Saidi Musa, Awadhi Salum Juma, Awadhi ondosha Filipo Hamis anaibetua ndani tena huku Frank Hamisi Kobela ameiwahi, haijatoka.
Mwenyewe katoa, chukua Mpoki.
Samata, John Kabanda tumbukiza ndefu huku kumtafuta Idi Selemani. Idi Nado anaingia kwenye boksi. Idi Selemani kwenda nje
Kabanda.
kwa anatafuta goli lake la 11 msimu huu. Pengine hii kwake ingekuwa ni rekodi kwa Mchezaji wa Mbeya City kumaliza na zaidi ya goli 10. Mosika Awadhi Juma yuko maridadi, unabadilisha upande huku kwa Hashim Kindanda, kaikiwa 1-2 tena Kindanda. Kindanda anajaribu shuti ya chini, nafasi ile, anaweka goli la pili. Cross maridadi Hashim Kindanda huyu, kamimina moja majalo nzuri sana, na pembezoni kule akaenda akamalizia kijana Awadhi Juma na kuipatia goli la pili African Lyon. Mbeya City wamebaki wanashangaa nini kimewakuta, nini kimetokea, kana kwamba hajamuona alipotokea Awadhi Juma, katumbukiza mpira ule wavuni. Cross maridadi kabisa Hashim Kindanda. Harun Mandanda leo anashangaa imekuwaje, alikuwa na mwendelezo mzuri sana michezo kadhaa ya karibuni. Leo mpaka sasa nyavu zake zimetikisika mara mbili. Naam, dakika 45 zimemalizika uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam. Wenyeji African Lyon wakiondoka na magoli mawili, goli la pili assist kutoka kwa kijana huyu unamtazama sasa Hashim Kindanda akiwa kimiani na Awadhi Juma, na goli moja likiwekwa na kijana Bartoz Mushti. Magoli mawili sasa, angalau African Lyon hawataki kupigwa mpaka nyumbani, wala unaweka heshima hivi kwamba na wewe pia ndiyo haujafanya vizuri sana, lakini huwezi kupigwa mpaka ndani kwako. Dakika 45 zikimalizika uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam, African Lyon magoli mawili, Mbeya City 0. Ng'ang'ania mwoshaji. Kipindi cha pili ndio hicho kimeanza. Filimbi ya mwamuzi Alfred Vitalis kutoka Kilimanjaro ikiashiria kwamba tunakwenda kumalizia dakika 45 zilizobaki. Jabiri Azizi Stima, mchezo ndivyo sivyo. Mohamed Samata Shehe, Frank Hamisi mwana isiwe tabu anautoa nje. Hashim Kindanda na bora iwe kona kuliko iende tofauti. Mapunda anatopokeza ndani kule, bado na zagazaga ile, ondosha Awadhi. Kabanda John, Frank Hamisi, cheza uzuri Semwanza. Hashim Kindanda onekana kama amekiwa nge kati anapiga akakutana na kigingi kile. Kadi ya njano ya kwanza inatoka kwa mchezo wa leo ikienda kwa Peter Mapunda wa Mbeya City. Hashim Hamis Thabit yule pembezoni sasa, huku Saidi Musa ana kasi sana kijana huyu. Saidi Musa ingiza ndani huko, anaingia nao Hamis Thabit. Mwamuzi asema kabumbu liendelee. Saidi Musa, Awadhi ameiacha.
Filipo, Filipo, Filipo. Usiache urunde mpira.
Ameupiga fyongo ile Alfa ni Mbaruk Twenye.
Usiache urunde hapa kati.
Walikuwa wakisusiana kila mtu akimwacha mwenzake. Eric Kiaruzi anasema mimi niligusa mpira ule. Misi Thabit na anapewa kadi ya njano kwamba ameigiza kupewa penati.
Ikionekana ameumia bega hivi. Alfani Mbaruk,
Fika Ibra. Punguza gepu.
Saidi Musa anajaribu mwenyewe, Saidi akimbilia Alfani Mbaruk anaitumbukiza ndani kule. Jabiri Aziz Stima anaiweka tena ndani kule, anakaa uzuri Samata. Idi Selemani, Peter Mapunda, Peter kaitolea pembeni kwa Frank Hamisi Kobela. Frank Hamisi anaitumbukiza ndani ya nafasi ile, kaa uzuri anakamata Douglas Chisembo. Lakini walionyesha kabumbu zuri kweli Mbeya City hapa, wakigongea nafasi zinazoonekana kuanzia chini kwenye kumalizia kule. Frank Hamisi Kobela alimuona Mapunda ile, lakini goalkeeper akawa yuko uzuri zaidi Douglas Chisembo. Shabiki wachache wakijitokeza fuatilia, wengi ni vijana wa timu B wamekaa kuangalia kaka zao nini wanafanya. Kabumbu lilikuwa limesimama na bila shaka sasa anaweza kaendelea Douglas Chisembo. Hali ya utimamu imerejea kwenye mwili wake. Samata kabalisha mbali kule kwa Mpoki Mwakinyuke. Mpoki anaitumbukiza ndani kule, kwa ndefu sana ile kwa Idi Selemani, tumbukiza ndani huku Mpoki Mwakinyuke, lakini ilikuwa katika kimo ambacho singeweza kukimudu Idi Selemani. Alfani Mbaruk na John Kabanda anawekwa chini. Samata piga ndefu ndani kule, kamata uzuri goalkeeper Douglas Chisembo. Shabiki wa Mbeya City wapo wanaoishi Dar es Salaam kuja kuiungaunga mkono timu yao. Mzalendo Saidi Musa, Awadhi Juma pembezoni kule kwa Hashim Kindanda, anawekewa tena Hashim, tumbukiza ndefu ndani huku kwa Awadhi, jaribu shuti ile na goalkeeper anaukamata, ambapo hata hivyo tayari ushaotea. Awadhi Juma nataka kushindilia goli lingine hapa. Goalkeeper alionyesha uhodari kweli kweli, na bila shaka nafasi ile kwa Ngaya, wanaanza kurudi mchezoni Mbeya City. Victor Ngaya, bonge la mtu, pandikizi la baba, alikuwa anasubiria mpira uguse tu, na ndicho alichokifanya, akatia mguu tu, mpira umeenda moja kwa moja nyavuni. Mbeya City goli moja. Mabadiliko ya kizaa matunda, na bado muda upo, lolote laweza tokea. Ingia na kasi hivi. Mohamed Kapeta angeweza kufunga mwenyewe, lakini akaona isiwe tabu, wacha Ngaya amalizie mpira ule. Idi Sulemani, Idi John Kabanda, tumbukiza ndani kule, Kabanda gonga kichwa kile na kwenda nje. Frank Kobela, moja nafasi nzuri kupata Frank Hamisi Kobela, mpira alopiga kwa kichwa ule umepaa juu ya lango la African Lyon. John Kabanda, Samata, Frank Hamisi, Mohamed Kapeta yuko mbele ndani ya boksi, Kapeta tolewa nje, wanapata kona Mbeya City, piga chini chini, Philip Oden tumbukiza ndani kule, Philip Angaya anagonga na gonga chini, bado bado Angaya anaondosha Mdoe. Samata Zuri golikipa Tony Charles ikunjuka shuti lile Hamed Ali Samata, lakini shuti lake John Kabanda. Samata ndani kule, Philip Oden rudisha ndani kwa Idi Selemani. Idi Nado anaitumbukiza ndani kule, ondosha Hashim Ibrahim Ndunguli. Mohamed Samata tumbukiza ndefu ndani kule, Kapeta na golikipa anapigwa kanzu, golikipa Mohamed Kapeta anaisawazishia Mbeya City dakika za usiku kabisa, dakika za usiku kabisa, na namna anavyoshangilia na mpira mahali aliuweka, kuna mahala kafanya jambo. Kwa staili yake ya kushangilia Mohamed Kapeta ni dhahiri kuna sehemu kafanya jambo kama ambavyo amelifanya hapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam, uwanja Uhuru Taifa zamani, sasa hivi uwanja Uhuru. Golikipa Kalakanzu akamalizia uzuri sana Mohamed Kapeta, kijana aliingia kipindi cha pili, anaisawazishia Mbeya City usiku kabisa, dakika ambazo hazikuruhusu kula daku, maana jua lishachomoza asubuhi kabisa. Mpira akautia tumboni. Watafsiri wa lugha ya picha wanajua kuna pahala keshafanya jambo. Jambo gani usiniulize. Hapo tunasubiri filimbi tu ya mwamuzi Alfred Vitalis kutoka Kilimanjaro. Hii ndio inaitwa comeback. Naam. Dakika 90 zikimalizika, Mbeya City wakipata alama 7 ndani ya michezo mitatu. Walipata 3 pale Samora dhidi ya Lipuli, wakapata 3 Sokoine pale dhidi ya Coastal Union, na leo wanapata 1 uwanja Uhuru hapa Dar es Salaam dhidi ya African Lyon. Wana FDL wanaosubiria muda tu kujiunga kwenye FDL. Kiwando hivyo akiwapongeza wachezaji wa timu zote mbili, Salvatore Edward wa kwake na wale wengine. Dakika 90 zikimalizika, African Lyon magoli 2, Mbeya City hali kadhalika wakitumbukiza magoli 2 kuonyesha kwamba mchezo ulikuwa ni mzuri.
Stand by, stand by, stand by Modi.
African Lyon wakipata magoli yao kipindi cha kwanza, wakati Mbeya City wakipata magoli yao kipindi cha pili ndani ya dakika zisizozidi 10, maana dakika 81 na ya 90, maana hizo 5 ni zile zilizopotezwa ndani ya hizo 10.
Stand by Modi.
Kwa hiyo kuonyesha dhahiri walizinduka mwishoni mwishoni kabisa mwa mtanange huu wa leo hii. Takwimu kwa dakika zote 90, mashuti ambayo amelenga lango ni 3-8, alokwenda nje ni 1-6. Mbeya City kona wakipiga Mbeya City peke yao kona 7, African Lyon hawajapata hata moja, wakati fouls ni 11-15 wakicheza Mbeya City mara nyingi zaidi, kuotea ikiwa wamelingana 7 kwa kila moja, kadi ya njano ikiwa ni mara tatu kwa moja, kadi nyekundu hakuna, kadi 3 za njano ikiwa ni kwa upande wa African Lyon na 1 kwa upande wa Mbeya City. Umiliki wa mpira ni 43 kwa African Lyon na 56 kwa Mbeya City, wakifanya vizuri zaidi kwa kipindi hiki cha pili. Hizo ndo takwimu kwa dakika zote 90.
3, 2, 1, twende.
Dakika 90 zimemalizika hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, tukishuhudia mchezo safi na mzuri kwa timu zote mbili ambazo zimeweza kuonesha kama ulivyoweza kuona, wamegawana vipindi, mmoja akashinda bao mbili kipindi cha kwanza, lakini mwingine kipindi cha pili akaja akasawazisha bao hilo, ikiwa ni mchezo safi usiokuwa na vurugu ya aina yoyote. Langu jina ni Mohamed Mohamed, niko na walimu wa timu zote mbili, lakini nikianza na mwalimu wa Mbeya City ambaye kafurahi zaidi katika dakika za mwisho. Tueleze tu kile alichokiona katika mchezo huu wa leo. Mohamed Kijuso, umepata sare hii leo katika mchezo ambao kipindi cha kwanza uliumiliki wote, lakini kipindi cha pili ndio umeweza kufanikiwa kuja kurudisha hayo magoli.
Kwanza niseme nasema naiheshimu sana African Lyon. Sio timu mbaya, ni timu nzuri ambayo yani unaona kabisa wanafanya kile ambacho walichofundishwa na mwalimu. Lakini mchezo ulikuwa mgumu sana kwa sababu na wao walikuwa wanataka kila mtu awe sokoni. Kwa hiyo kila mtu akusema kwamba amekuja kwamba ni bwana mimi mchezo huu nije kucheza tu ili mradi. Walikuja kucheza kwa malengo na unaona determination yao ilivyokuwepo, walivyokuwa wamejitolea. Na mimi niwapongeze sana wachezaji wangu kwa sababu leo point moja kwangu mimi imekuwa muhimu, sababu ningepoteza mchezo ingekuwa sio nzuri kwangu.
Kuelekea mchezo unaofuata, umebakiwa na michezo miwili tu kumaliza ligi, mipango ikoje hasa kuhakikisha hauingii katika playoff?
Kiukweli yani inatakiwa nipambane tena kwa sababu mazingira sio mazuri. Kwa hiyo inabidi lazima nipate point tena, ikiwa 3 au 4 nikipata sio mbaya, yani naweza nikawa salama zaidi ya hapo.
Shukrani, nikutakie heri katika mchezo unaofuata.
Asante sana.
Mohamed Kijuso huyo kocha msaidizi wa timu ya Mbeya City, lakini upande wangu wa pili naye Salvatore, yeye ni kocha mkuu wa timu ya African Lyon. Hii leo ameweza kutandaza kandanda safi. Salva, umefanikiwa kuongoza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kwa muda mrefu umeongoza wewe, lakini dakika za mwisho umeruhusu watu wasawazishe bao hilo. Kulikoni?
Kwanza tunamshukuru Mungu, mchezo umeisha salama. Kawaida ya mchezo naweza kusema kwamba dakika za mwisho makini kidogo ulipungua, kwa sababu tulikuwa tunapigwa pressure, wachezaji wangu wakubali nini kupigwa pressure waliokuwa nayo. Baada ya mwisho tukafanya makosa, tumepata kusawazisha, lakini tunashukuru tumepata pointi moja, sio mbaya, ndio tulopangiwa, kwa uwezi kubadilika matokeo ya mashabiki, hivyo hivyo hakuna jinsi.
Mipango ikoje sasa kuelekea kumaliza ligi ikiwa hii leo umepata pointi moja lakini bado una mchezo mwingine mkononi?
Tunafahamu zimebakia mechi mbili na lazima tucheze na lazima tunahitaji mambo ya mazuri, kwa sababu haiwezekani kila siku tunafungwa, japo tunashuka sawa, lakini sio kila siku tunafungwa sisi, haiwezekani kitu kama hiko. Lazima hali ionekane na watu tutajiandaa vizuri, japokuwa morali kitu, unajua mtu akiwa anafanya mazoezi kama morali kwamba ameshuka kidogo, morali inakuwa chini, lakini lazima afahamu hii ndio kazi yao, hakuna kazi nyingine ndio. Na katika mpira haitakiwi kukata tamaa. Kama leo Mbeya City hajakata tamaa, ndio maana amesawazisha, lakini kama angekata tamaa wangeweza kufunga. Katika mchezo wa mpira hakuna kukata tamaa, na katika shughuli yoyote haitakiwi kukata tamaa.
Shukrani sana na hongera kwa mchezo wa leo.
Nashukuru, asante kwa hilo.